Nikakuja nikakosana na wife, nikakosana na wife ile mbaya sana. Sasa ako na rafiki yake mwingine pia, bwanake pia wapelekanangi vizuri, so unapata wana advice hivi, wanapeana advice hapa na pale. Sasa tulipokosana, oh, bibi yangu akaenda akapigia huyo rafiki yake story. Oh, sasa huyo rafiki yake akamwambia bwana yake akirudi, bwana yake atakuja aniongelesha, ani advice, ani advice. Sasa vile alikuja, tukaongea kidogo, tukaongea kidogo. Sasa huyu jamaa akasema, "Hey, hii sasa imekuwa hatari." Akanibeba anipeleke kwake. Sasa mimi nikamwambia, sasa wewe enda, wacha niongee na my wife, tunakuja. Juu tulikuwa tumekosana mimi na yeye. Sasa tuende atudunga advice. Sasa vile tulifika sasa, unajua mimi tu siongei mingi juu bibi yangu ndiye rafiki ya watu, huyu jamaa kwa rafiki yangu ni ile tu aliingia tu kwa mambo yenye ajui. Sasa akafika sasa, wife ndiye alianza. Sasa wife akauliza huyo rafiki yake, wacha nikuulize hivi, wewe ukikosana na huyu bwanako, mnatafutangaje msamaha ama huwa mnatatua aje maneno yetu? Ai, sasa bibi yake akamwambia aje, mimi nikimkosea mimi naendanga tu naosha choo, nafanya na ai. Pia tukaangalia na bibi yangu tukashtuka tena, ai, choo tena inaingilia wapi na msamaha kama umekosana na bibi? Sasa akamuuliza aje, sasa kwani ukiosha choo hasira inapunguza ama inakuwa aje? Akaniambia ai, si mimi nachukuanga mswagi ya huyu yenye anabrushanga meno naenda nasugulia choo. Ah, ule jamaa akaamuka na hasira sasa, si tena tukaangalia na bibi yangu mwenye tulikuwa tumeenda tudunga advice. Sasa tukatoka hapa ni tunacheka wale. Sasa tena huko imeanza vita. Oh, kumbe na aranga saa zingine, kumbe brush yangu unaoshanga choo. Sisi tukaangalia na mke wangu tukacheka, mimi tukaamuka tukaenda tukisema wacha iwake, kamewaka. Au ndio walitaka kutusaidia, lakini sasa kwao ndio kuliwaka moto, ni tuliacha sijui kama hata kunini iliendelea. Si tulienda na mambo ikawa sawa.